Siku zote Waswahili wanasema kisicho riziki hakiliki, lakini na wahenga nao pia wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hii ni misemo ambayo ni miwili lakini yenye maana ya kufanana. Nikukumbushe tu watu wawili wasanii wa mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, Nandy pamoja na Nenga Bill Nass. Kuna kipindi walikuwa na mahusiano na baada ya hapo wengi walidhani kwamba Nandy na Nenga Bill Nass walitengana na kuachana kwenye mahusiano yao. Ilikuwa ni miaka 5 ya mapenzi na uchumba uliogubikwa na mlima na mabonde tangu mwaka 2016, lakini hatimaye wazazi wa malkia wa Bongo Flava Faustina Charles almaarufu Nandy wamemkubali mchumba wake William Lyimo au Bill Nass, na sasa ndoa inanukia muda wote na wakati wowote. Katika kipindi chote cha mapenzi yao, Nandy na au Nandela na Bill Nass au Nenga waliripotiwa mara wameachana na mara wamerudiana. Miongoni mwa sababu hizo yapo madai kwamba upande wa Nandy, yani ukweni au mzazi na baadhi ya ndugu hawakuwa wakimkubali Bill Nass awe mkwe wao na shemeji yao, lakini sasa wamekubali na kumwelewa mwana muziki huyo. Posa imeshakubaliwa. Hata hivyo, kuhusu swala la kukataliwa ukweni, Nenga aliwahi kulikanusha akisema, sidhani kama ni kweli, lakini pia wakwe zangu mimi ni watu wa dini sana, hivyo nisingependa kuongelea sana kwenye media yoyote ile, kwa sababu ninachokijua mimi ni kwamba wananipenda kama mtoto wao na wamenikubali. Habari za ndani zinaeleza kwamba kwa sasa kopa la hawa watu wawili limejaa upya baada ya kwenda kujiachia Dubai kisha kurejea kwa wazazi wa Nandy, ambapo Nenga alionekana akiwa amepiga picha na baba na mama wa mpenzi wake huyo, jambo ambalo awali halikuwahi kutokea. Kabla ya kusambaa kwa picha za Bill Nass na wazazi wa Nandy, jamaa huyo aliripoti picha kwenye ukurasa wake ukimuonesha mrembo huyo na mama wa jamaa huyo walikuwa wamekaa pamoja na kuandika maneno kama yafuatayo: My mommy and her best friend, mtu na mkwe wake. Naipenda sana hii picha na nawapenda sana walioko kwenye hii picha. Insha Allah kuna siku nitawaongezea rafiki yao mwingine nitakaye mpenda zaidi. Haya ni maneno ya msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Nandy kwenye kurasa wake wa Instagram, kwamba aliandika na maneno yenye bashasha na kumsifia au kuwasifia mpenzi wake Bill Nass pamoja na mkwe au mama wa Bill Nass. Waswahili wanasema ukiona mvua inanyesha basi masika yanakaribia. Haya ni maneno yenye tafsiri na kusema kwamba dalili ya mvua siku zote ni mawingu na dalili ya ndoa huja taratibu. Nandy na Bill Nass muda si mrefu huenda wawili hawa wakafunga ndoa. Sisi ni nani kuweza kuyakanusha haya? Tungoje na tusubiri mapenzi au wapenzi hawa wawili ili waingie kwenye mahusiano yao na mwishowe wawe mke na mume. Kila laheri kwa wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania. Mungu aongoze kwenye nia ya dhati kwenye mahusiano yetu.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata update mbalimbali na notifications zote zinazoingia kwenye simu yako. Tufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, subscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Hii ilikuwa ni TrendingEx ya Ink Media.